Yes, ndugu mdau, nimekuletea nyumba kali sana. Eh bwana, hii nyumba ina vyumba vitatu vya kulala, ina sebule, ina master na public, ina jiko. Hii nyumba ipo Mbande Kisewe, stendi ya Kariakoo, unashuka mita kama 200 tu, mita 200 kutoka stendi pale ya Kariakoo. Nyumba safi kabisa, nyumba ni mzuri, nyumba ni kali sana, nyumba kama unavyoiona. Hii nyumba ina vyumba vitatu vya kulala, kimoja master na public toilet na ina jiko safi kabisa, mazingira kama unavyoona, mzigo safi kabisa kutoka barabara kuu ni mwendo. Unaicheki tu, yani ukishuka unaingia ndani. Nyumba safi kabisa, ipo karibu na stendi ya Kariakoo. Ukipanda gari Kariakoo unaenda Kisewe, ukishuka mita 200 tu ushafika kwako. Bonge la jengo li hapa. Nyumba safi kabisa, eneo unapiga fence, unaweza kuweka gari au ukaweka nani frame nini, mazingira safi kabisa. Bonge la jengo hili hapa. Nyumba ni mzuri, nyumba ni kali, nyumba kama unavyoiona, nyumba imesimama sana, ipo karibu na barabarani kabisa. Eh bwana, hii nyumba ni kali sana ndugu mdau. Nyumba iko vizuri sana, nyumba imenyoka, nyumba ni safi kabisa, nyumba ni tamu. Nyumba ipo Mbande, unapita mbele ya Azam kidogo, mbele ya Azam kidogo, Kisewe hapa, ukishuka tu gari. Ukishuka mita 200 unafika kwako. Gari ya Kariakoo, unapanda safi kabisa, nyumba nzuri, nyumba kama unavyoona, nyumba ni kali sana. Bwana, hii nyumba ni safi kabisa ndugu mdau. Hii nyumba ipo Mbande Kisewe, Mbande Kisewe, wilaya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam, karibu tu na stendi ya Kariakoo ya Kisewe, mbele ya Azam kidogo. Safi kabisa ndugu mdau, tunaingia ndani tufuatilie. Yes, tunaingia ndani kama hivi, ni kama nilivyokuambia. Bwana, hii nyumba ni kali sana. Hii nyumba ni kali sana kama nilivyokuambia, nyumba safi kabisa, nyumba imenyoka, nyumba imesimama, sebule kubwa safi kabisa ndugu mdau. Mazingira yako vizuri sana, bonge la jengo hili hapa. Hii nyumba ipo Mbagala, ipo Mbande, ipo Mbande Kisewe, wilaya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. Chumba cha kwanza hiki hapa kikubwa sana. Chumba cha kwanza hiki hapa kikubwa sana kama unavyokiona, madirisha mawili, nyumba ni safi kabisa, nyumba ni kali sana ndugu mdau, nyumba imenyoka sana, nyumba ni iko vizuri sana. Hiki hapa ni chumba cha pili ambacho ni master bedroom safi kabisa. Kama unavyoona mazingira safi kabisa, nyumba ni kali, nyumba iko vizuri sana, taa nini, umeme, kila kitu. Nyumba unahamia tu, imeshatimia, yani kupiga deki safi kabisa unaingia. Chumba cha tatu hiki hapa hiki. Chumba cha tatu hiki hapa kizuri sana, mazingira safi, taa kama unavyoona iko vizuri sana, vyumba vikubwa, nyumba ni kali sana ndugu mdau. Njoo wai, njoo wai, nyumba safi kabisa. Hii hapa ndio jiko lile. Hii ndio jiko. Hii hapa ndio jiko. Kama kawaida jiko ndio hili hapa, safi kabisa, mazingira yako vizuri sana. Hii nyumba ipo Mbande Kisewe, mbele ya Azam. Nyumba safi kabisa. Pale ukitoka Kariakoo panda gari la Kisewe. Panda gari la Kisewe, ukishuka tu mita 200 unakuta katika nyumba, au pale feri stesheni, shuka pale gari za Kariakoo. Ukifika stesheni gari za Kisewe hapa, safi kabisa, panda. Hii ni public kama unavyoona, mazingira safi kabisa, nyumba ni kali sana ndugu mdau, nyumba safi kabisa, nyumba ni minyoka, nyumba ni safi kabisa. Bei milioni 38. Eh bwana, nyumba unaokota bei milioni 38, nyumba safi kabisa ndugu mdau. Bei milioni 38 tu. Bei milioni 38, bei milioni 38. Njoo ndugu mdau, wai beba kadi kabisa tuje kufanya biashara. Bei milioni 38.